Mwaka 2023 ni mwaka wako. Unawazaje utafikia kiwanja chako? Basi tunakupa usafiri wa bure kwenda saiti na kurudi. Hii ni ofa kwa viwanja mwaka 2023. Ukubwa wa kila kiwanja ni futi 40 kwa 50 na 50 kwa 50. Bei yetu ni shilingi 1,500,000 tu. Pia malipo yatafanyika kwa awamu, unaweza kulipia kidogo kidogo. Huduma zote za kijamii zinapatikana: maji, umeme, shule, zahanati, bila kusahau misikiti na makanisa. Viwanja vipo karibu sana na barabara. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya kawaida 0716018177 au kupitia WhatsApp. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0716018177. Karibu kwetu tukuhudumie viwanja msimu wa mwaka 2023. Viwanja bei halisi za Kitanzania 1,500,000 tu. Hii si ya kukosa.
Planta Exclusive.
Yes, ni wakati mwingine tena ndani ya Planta Media kupiga mastori ya town ambayo yanapata ku make headline sana kuhusiana na entertainment ya Bongo Tanzania. Bakari, inakuwaje?
Fresh babu.
Kama kawaida.
Ah, bomba.
Wanakuambia upande wa pili kwa Konde Boy kumelipuka, mambo si mabaya. Akitoka mtu anaingia mtu.
Ah, ni kwamba sio mambo sio mabaya, mambo ni mabaya. Mambo ni mabaya kwa sababu sisi tunajaribu kumwelekeza harmonize. Sawa? Yaani anakwenda kumgonga demu, anakwenda kukamata demu, anaitwa Fedha Case. Fedha Case, Fedha Case. Why? Fedha Case. Harmonize, jaribu kuchunga kichwa, angalia kichwa, angalia kwanza nyimbo zako unazozitoa, angalia mziki unaouandaa, angalia mziki unaoutoa. Sawa? Wewe ulikuwa na demu mmoja Kajala, sawa? Umedanki danki, sawa? Kajala kakuescape, kakukimbia, sawa? Hatujui kaondoka na mizigo gani, yawezekana kaondoka na faranga pia, sawa? Sasa umeenda kukamata demu mwingine anaitwa Fedha Case, sawa? Hivi Harmonize imekaa vizuri? Imekaa right? Au unatafuta kushuka? Au ndo unatafuta kiki? Maana kunaenda kumkamata Fedha Case kwa sababu ni demu ambaye amefanya korabo na mastaa wa Nigeria, sawa? Amefanya korabo na mastaa wa Nigeria, mimi naamini kwamba kafanya korabo na mastaa wengi sana pale Nigeria pale, sawa? Kagusa kidogo Marekani, sawa? Kuna mastaa Marekani pale wa muziki, sawa, ambao katoa nao korabo, kafanya nao korabo. Na sasa leo anakuwa kama kahamia, sawa, Konde Gang kwa Harmonize. Sasa Harmonize, fedha case, fedha unayo? Asije akakutia kesi na akachukua fedha, au asije akachukua fedha akakutia kesi. Angalia sana hicho kitu kama hicho hapo. Harmonize inatakiwa kwanza utulie wewe kama wewe. Usimchukue demu aina yoyote. Then ukichukua demu leo unapiga, unakaa pembeni, yeye anafanya yake, wewe unafanya yako. Full stop. Ili uweze ku up, uweze kupanda kimziki. Au uone kama umeshuka kimziki. Kwa sababu wewe unaona kama umepanda kimziki, lakini kimziki umeshuka. Angalia Harmonize. Sawa, kwenye tunzo ulishawahi kushirikishwa kwenye tunzo gani? Kwenye tunzo ulishawahi kushirikishwa kwenye tunzo gani? Ambapo wale wanaoandaa tunzo nchi za Amerika, nchi za Waarabu wameandaa tunzo, sawa, wamekuweka kwa jina lako wameiweka humo. Harmonize umetiwa humo kwenye kupigania tunzo? Hakuna. Sasa kama hakuna, kinachoangaliwa ni kwamba tunaangalia kwamba ni kwenye mziki unatoa nyimbo za aina gani? Sawa. Sasa tuangalie kitu kingine, tunaangalia kitu kama hicho. Sasa umekwenda nani Kajala umeachana naye. Kajala umeachana naye. Tukajua sasa kwa sababu umeachana na Kajala, sasa unafanya mambo yako yaende vizuri, unayanyosha mambo yako yaende fresh, unaunyosha mziki wa Bongo Flava uende vizuri. Sawa. Sasa akina Babu Tale wametoa takwimu ya wasanii wa Tanzania wakubwa. Sawa. Wametoa wasanii wakubwa wa Tanzania ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Wamekuweka namba 8, ukacheza namba 8, umecheza namba 7 sijui. Sawa. Kwamba sasa uko namba 8. Wewe huoni kama umeshuka eh? Na wale pale ni wazee wa Bongo Flava, Babu Tale, sawa, Sallam SK, sawa, tunakuja kwa Fela, sawa. Wale ni wazee ambao wameangalia mziki kwa miaka mingi, wamemsimamia mziki kwa miaka mingi. Sasa hawawezi kukuinua juu, kukutangaza uwe namba 1 au namba 2 wakati umeshuka kimziki. Umeshuka kimziki. Sasa kinachotakiwa Salamu, kinachotakiwa Kinachotakiwa sawa, Harmonize inatakiwa upambane kwenye nyimbo, upambane kwenye mziki wa Bongo Flava, sio kwa kuparamia paramia mademu. Sawa, iko vizuri sababu sisi ni vijana, then tunahitaji kupata huduma za hapa na pale kutoka kwa mademu, na mademu wao wakali. Lakini sasa je, ulivyokuwa na demu huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ulikuwaje? Walikumonteni vipi? Yani walikusimamiaje? Yani walikupandishaje? Sawa, au unatafuta kiki? Ndio maana unamokota demu hii, unapiga chini, unakota demu hii, unapiga chini, unakota demu hii, unapiga chini. Wakati mademu wenyewe unawakamata anytime kwenye mitandao lazima utupie. Lazima utupie kwenye YouTube, kwenye Instagram, sawa kwenye nini, yani mitandao yote lazima wakukute uko online. Sawa. Sasa sijui kwamba anahitaji kupanda au anahitaji kushuka. Mimi naamini kabisa Harmonize anahitaji kushuka, sio kupanda. Ndio maana yeye anazingatia mapenzi, sio mziki, mapenzi ndo anayozingatia.
Feza Kessy, mmoja kati ya mwanadada ambaye kwa Tanzania ana jina kubwa kidogo, alishawahi kushiriki kwenye mashindano ya Big Brother msimu wa 8. Lakini pia mmoja kati ya msanii ambaye anarekodi mara nyingi kwenye studio ya D'banj pale Nigeria. Harmonize kuposti picha yake alama ya makopa wakiwa bichi wanaenjoy maisha. Wapo ambao wanaamini kabisa Harmonize ameenda kujiweka pale, ndio mpenzi wake mpya huyo ambaye amemtambulisha sasa hivi baada ya kuachana na Kajala. Hii unaionaje Feza Kessy huyu ambaye sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa tokea kitambo, mastaa wakubwa kina D'banj wanaye kwenye jumba la Big Brother alishashiriki. Hii vipi penzi hili likoje?
Hiyo sawa, lakini mimi siamini kama itamfanya kwamba Feza Kessy sawa ampandishe Harmonize, Harmonize awe juu. Hakuna kitu kama hicho. Yaani amekuja Feza Kessy atamshusha kama alivyomshusha Kajala. Yaani atamshusha kama alivyomshusha Kajala. Wewe angalie kwamba azingatie kwamba alivyokuwa na Kajala, sawa? Alivyokuwa na Kajala, nyimbo zake zilichukuliwaje? Nyimbo zake zilisikilizwa na watu wangapi? Ziliangaliwa na watu wangapi? Nyimbo zake zilimletea matunda gani? Hata kama kuna show ambazo alizipata akiwa na Kajala. Sawa, ameenda kwenye show moja za Afrika Mashariki, so akaenda labda Marekani, sawa. Show zake zilikuwa ni za kawaida sana. Za kawaida sana. Yaani ni kiasi ambacho lazima mtu ajue, mshabiki yoyote wa muziki lazima ajue kwamba Harmonize alikuwa na show kali za move na zinaingiza mapato makubwa na zilikuwa na mashabiki wengi kipindi kile yuko na Diamond. Kwa sababu show zote alizokuwa anatoka na Diamond zilikuwa show ambazo zina power, zilikuwa zinaingiza fedha nyingi, zilikuwa zinasikilizwa na watu wengi na zinaangaliwa na watu wengi. Sawa. Sasa alivyotoka Wasafi kaka yeye kama yeye, angalieni show zake zikoje. Angalieni show zake zina move vipi, zina mashabiki kiasi gani. Sawa? Sasa sawa, amemchukua Kajala, amekaa naye, hakumove, hakupanda kama anavyotaka. Yaani hakukaa vile anavyotaka kabisa. Yaani tuzungumze ule ukweli. Yaani vile kwamba ni kwamba ameshuka, alishuka. Vitunzo alivyookota, aliokota vitunzo vya Kitanzania, sio vitunzo vya Amerika wala vya Arabuni kwa Waarabu huko. Sawa, kama wanavyopata tunzo wasanii wa Wasafi. Sawa. Sasa vitu kama hivyo ndo hata utasema, utasikia tu yeye anazungumza kwamba bana wanapata tunzo kwa sababu ni michongo, ni mipango, sijui na nini, hongo inatoka. Ndio maana bana wewe kinachoangaliwa kwenye tunzo ni nyimbo zako. Sawa? Ni nyimbo zako zinachukuliwaje, zinaangaliwaje na wazungu kwa ujumla au kwenye mitandao. Sasa leo hii amepiga chini Kajala, hayuko naye, sawa, amekwenda kumtafuta Feza Kessy. Sawa. Sasa Feza Kessy yule alikuwa anacheza na wa Nigeria, alikuwa na wa Nigeria, so wasanii wakubwa wa Nigeria, kafanya nao kolabo, sawa, mara nyingi, sawa. Na Feza Kessy, sawa, ni mtu ambaye ana jina tu ambalo mimi naamini ni jina tu la kawaida, sio jina kubwa. Sasa yule ndo atakayefanya kama alivyofanya Kajala, atamshusha, atashuka tu.
Kivipi? Atamshusha kivipi? Harmonize si mkubwa, msanii mkubwa, atashuka kivipi?
Harmonize sio msanii mkubwa bwana, yule ni msanii mdogo tu. Yule ni mdogo tu.
Vipi mdogo?
Sisi tunachoangalia tunaangalia kwenye tunzo.
Wakakwambia Feza Kessy kaacha wa Nigeria kule wasanii wakubwa, kaja kwa Harmonize.
Alafu sasa zile picha ambazo amezi affect amezirusha pale, mimi naamini zinaweza kawa ni picha tu.
Kwa kusema ile ni kiki.
Ile ni kiki, yani ile kama Harmonize kwamba ni kiki kutaka asikike anajulikane. Yaani ni hivyo yani.
Kutaka asikike na ajulikane kwa sababu Kajala si hayupo.
Kwani hujaona kwenye video yao Insta story anamshika paja na mpaka paka kucha? Hujaona ile Harmonize anampaka rangi kucha nini, kamshika shika.
Sasa kumpaka rangi kucha, kukaa labda anapiga story naye, bichi pia yuko naye, labda amesimama naye.
Amshika paja kabisa. Amshika paja kabisa.
Sio tatizo, ndo yale yale ambayo yalitokea kwa Kajala. Kwa Kajala anamfanyia scrub, anamfanyia scrub, yani anamchuna kwenye mgongo, anamsugua, sawa. Tumeshaona nyingi, sawa. Leo yako wapi? Leo yako wapi? Leo hamna kitu tena, hawako tena na Kajala. Sasa huyu Fedha Kesi, hachukui raundi, hachukui raundi. Hachukui raundi kuwa naye, yani kwamba eti miezi mitatu, miezi minne, hiyo ni never, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa dhidi ya hapo, hawa wanawake wanakushusha tu kimziki, wanakushusha. Sasa huyo Fedha Kesi ndo atakufanya awe meneja pale Konde Gang.
Kajala kaondoka, yeye ndio manager anaenda kuwa.
Ataenda kuwa meneja.
Kaitangaza kuna manager mpya atakuja siku za karibuni.
Sasa kipindi kile anataka kumzushia kwamba Sallam SK anaondoka Wasafi, sawa, kisa eti kasalimiana naye pale Zanzibar, kakumbatiana naye wakati sehemu nyingi kwa Babu Tale kwenye msiba hajasalimiana naye, hajapeana mkono, hajapana naye mkono, alimpa mkono akaukataa, sawa. Sasa amesalimiana naye Zanzibar, kakumbatiana naye, story kidogo ikaonekana kwamba anataka kuhamia kule Konde Gang. Sasa mimi nikasema kwamba hivi nyinyi mnavyofikiria kirahisi rahisi, Sallam SK anaweza kahamia Konde Gang? Inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu hakuna fedha, hakuna mtu anaweza kumlipa pale, uwezekano haupo kabisa hata kidogo. Sawa. Sasa kitu kama hicho hapo ndo kama kilichotokea kwa Kajala. Kajala kaingia pale mara awe meneja. Sawa, utafikiri meneja hana. Kawa meneja kwamba awe ndo mshauri mkubwa. Kamshauri shauri, kaondoa wasanii karibu wanne. Sawa, piga chini wasanii wanne, hata nauli ya 200 hawakupewa. Sawa, leo yuko na Fedha Kesi. Sawa, yule anataka kulamba hela pale amtie na kesi, full stop, ndio kitakachotokea.
Leo kwenye Insta story ya Harmonize ameposti kwamba kuna mtoto wa mtu anaenda kuwa tajiri. Alafu akaposti lenji pale mpya nyeupe. Kama kuna lenji nyingine hivi ambazo anataka kumpa Fedha Case au zile za Kajala ambazo alimpa anataka kuzihamishia upande huu kwa Fedha Case baby wake mpya.
Kwa hiyo hata kunambia zile Land Cruiser zile za Kajala, na maana kazirudisha, kazichukua.
Sasa naelezwa kama alivyoandika kwa mtoto wa mtu anaenda kuwa tajiri.
Kwa hiyo anataka kwenda Fedha Kesi, anataka kuwa tajiri kwa kutoka kwa Harmonize.
Sasa anapewa lenji.
Ndo anataka kuwa tajiri kutoka kwa kesi kwa Harmonize.
Sasa Harmonize unaambiwa msanii tajiri Tanzania.
Ah, bana.
Anatoa tu malenji.
Bana wewe ana nini? Hana chochote, hana kitu. Kama ni gari alokuwa nayo special, ni gari ambayo alitoka nayo kwa Diamond, alitoka nayo Wasafi. Ile gari ni ya kwake, alitoka nayo Wasafi. Alipewa toka kipindi hicho, akawa inalipwa kidogo kidogo. Sawa, mpaka anaondoka haidaiwi. Sawa. Hizi gari zingine ambazo zinapaki pale ni kama za kuazima au za kukodi. Kwa sababu gari zote za Harmonize zinazokaa pale hazina plate number. Gari gani? Gari ya rais ikitoka Ikulu ikiwa na safari na kuwa na plate number. Gari ya mtu ikiingia kwa mtu inakaa miezi miwili au mitatu, inaletewa namba ya aina yoyote. Sasa zile gari zina namba. Gari zile zinatoka showroom zinakuja. Sawa, zinatoka showroom zinakuja. Zikija zinatumiwa ndani ya miezi miwili mitatu kwa sababu amelipia pale, full stop. Zinarudi kule kule. Zikirudi kule inabadilishwa tu bana, nimerudisha hii, nitaazimwa hii, nitalipia kiasi hichi. Na kwa sababu zimekaa kwenye mashowroom zinakaa mwezi mmoja, miezi mpaka miezi sita zinaanza zikakaa gari. Basi ndio maana naazimwa. Lakini sio kusema kwamba anachukua zile gari amelipia pesa. Wewe utakuja kuona atakayokuja kutokea. Iko one day itakuja kubumia kabisa, kubuma kabisa. Habari ya kuazima gari ya kwenda kutembelea itakuja kuleta ugumu. Kwa sababu itakuja kuleta ugumu gani? Fedha itashuka siku hadi siku. Hii vile ninavyokuambia, mapato yanashuka siku hadi siku. Kwa sababu yanashuka vipi? Tunakwenda kulipia kwenye upande wa kodi za serikali, kulipia nyumba pale unapolala, kulipia kodi pale unapofanya mambo yako unayojua, kitu kama hicho yani. Sasa huoni kama ni hatari? Hatari. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba kwa vyovyote vile Fedha Kesi, sawa, pale ataondoka kama alivyoondoka Kajala. Hivi kama alivyoondoka Kajala ndio atakavyoondoka Fedha Kesi, kama kweli amemwokota yuko naye.
Lakini sio nakwambia Kajala alikuwa mpigaji, Fedha Case ndo mwanamke ambaye Atakuja kutimiza yale haja zote za Harmonize. Harmonize akwambia wewe makopa kopa mengi kwamba wewe ndio mwanamke bora kwangu.
Wale wengine ambao wale amewapiga chini wale. So
Kajala akwambia tapeli, mpigaji amekuja kupiga hela, kusomba hela na kuchukua lenji tu eti mdokoza kwa alikuwa anachukua hela za show za Harmonize.
sasa si bora Kajala. Sasa si bora Kajala. Hiyo ni Kajala. Sawa. Huyu anaitwa Fedha Case. Huyu anaitwa Fedha Case. Harmonize, angalia sana Fedha Case atakunyosha. Angalia sana Fedha Case atakunyosha. Anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi ya Fedha Case. Zaidi ya Kajala.
Wanakwambia Fedha ana hela sana kuliko hata Harmonize.
Fedha na hela kuliko hata Harmonize.
Kama ilivyokuwa kwa Zari na Diamond kipindi kile, Zari alikuwa ana hela nyingi kuliko hata Diamond. Ndio huyu Fedha anaambiwa ana hela nyingi kuliko hata Harmonize. Kwa hiyo hawezi kumpiga hela sababu ana hela nyingi zaidi.
Na hela nyingi zaidi eh. Kwa hiyo yeye ndo atamwezesha, si ndio? Yeye ndo atamwezesha eh.
Hapo inasemekana kwamba muda wote mtoto wa Harmonize anaweka kitu pale.
Anatia nani pale? Hiyo ngumu Harmonize bwana. Mimi nilisemaje, kama anaweza kutengeneza mazingira ya ngoma. Sawa, anataka kutoa nyimbo kali. Aachane kwanza na habari za mademu namna hii yani. Atulie.
Sasa ataishije?
Sawa, ataishi. Kwa nini? Kamata mara moja kapige, mweke pembeni. Full stop. Afanye kama anavyofanya Rayvanny. Afanye kama vile anavyofanya Rayvanny au afanye kama vile anavyofanya Mbosso. Sio anytime unapiga picha, sijui uko bichi, sijui uko wapi, alafu uko na mademu. Huyu amekaa pembeni, umeokota mwingine, uko naye sambamba. Useme kwamba itakwenda sawa sawa. Mimi nasemaje? Yaani kitu ambacho inatakiwa Harmonize ajifunze ni kwa wanawake, sawa, kwa mademu anaowakamata. Sawa, huyu sasa anaitwa Fedha Case. Aangalie huyu Fedha Case, jina hili hapa lilitokana na nini? Sawa, ili jina lilitoka kwa bi mkubwa, kwa mama na baba, au lilitoka wapi? Au ni mtaani?
So, unataka Harmonize awe anapiga na aache.
Sawa. Yani iko hivyo yani.
Kama Diamond.
Yani kama vile anavyofanya Harmonize.
Kama Diamond anapiga aache. Sasa nakwambia Harmonize kijana mtulivu sana. Sio kama Diamond, Diamond anambia mapepe sana.
Sasa huyo Harmonize mwenyewe anahonga babu. Zile inakuwaga ni kanjanja zile za kusema nakununulia gari.
Malenji anatoa kwa kina Kajala.
Zile ni hamna kitu, atoe gari wapi? Atoe gari wapi?
Diamond hajawahi kutoa hata gari kwa mpenzi wake.
Mimi si ndio nakwambia sasa, ndio inatakiwa awe kama na awe kama alivyo Diamond. Harmonize anatakiwa ajifunze mambo mengi, rundo la mambo. Sawa, akili ya Diamond aichukue, awe nayo yeye, awe na ujanja wa design ile.
Alafu Harmonize anatoa magari makali malenji.
Atoe wapi?
Wewe Diamond alimpa gari Tanasha, alivyoondoka kalichukua.
Atoe wapi? Hakuna kutoa gari. Harmonize atoe gari wapi? Harmonize ile baba ni kiki. Ile ni kutafuta kiki. Yaani kukamata ile demu ambayo ni Fedha Case, Fedha Case. Yule anatafuta kiki kwa sababu sasa hivi sio peke yake, Kajala ashaondoka na alikuwa anytime mara bichi, mara sijui gym, mara wapi, mara hoteli, mara wapi, mizunguko kibao. Sawa, ishi. Imeshaisha. Kwa hiyo hakuna alikuwa anapotea. Sasa hataki kupotea, hataki kutoka kusikika na kutoka kuonekana kwenye mitandao. Sawa. Ili aonekane kwenye mitandao lazima atafute kama yule. Sawa, eh? Fedha Case. Atafute kama yule Fedha Case. Kwa sababu tayari mademo hapa Tanzania, sawa, anaweza kukamata mmoja ama wawili ama anayemtaka yeye, lakini kazi anayo kwa sababu tayari wanaulizana wao wenyewe wanawake. Akiondoka sehemu mwanamke anamuuliza, wewe umetoka tokaje kule? Umetoka na mzigo gani? Umetoka na zawadi gani? Umetoka na lipi zuri zaidi? Ataelezea, alafu mwisho wa siku kumbe iko hivi. Basi.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Fedha kamuuliza Kajala umetoka na nini kule?
Yeah, of course.
Akamwambia nimetoka na lenji.
Hata kama amemuuliza sasa kama mimi sidhani kama ametoka na Rangers ile gari yenyewe kwanza, kama atakuwa ametoka nayo Kajala, kama atakuwa ametoka nayo basi ametoka nayo, ina kadi pia ya gari.
Ndio maana akaja.
Ina kadi ya gari. Ina kadi ya gari, kapewa na kadi ya gari.
Sasa kamuuliza umetoka na nini mwenzangu? Bwana mimi nimetoka na lenji huko. Kwa hiyo anaona kuna lenji pale.
Kwa hiyo na yeye anakwenda kutafuta Range pale, sio?
Yes, kwa sababu anamtajirisha mtoto wa mtu Harmonize. Aenda kumtajirisha mtoto wa mtu.
Amtajirishe hela hela. Yeye mwenyewe Harmonize, yeye na hela, ana hela kiasi gani? Ana fedha, ana kitu gani ambacho kinachomuingizia fedha?
Muziki.
Mziki eh?
Mabiashara makubwa Konde Gang anamiliki pale, show kubwa anapiga nje Kenya huko anajaza.
Labda hiyo Kenya alivyofanya interview, alivyofanya show ya Kenya akajaza watu, ni kwa sababu Kenya haina wasanii wakubwa. Kenya haijulikani kama ina wasanii wakubwa wakubwa kama Tanzania ilivyokuwa na mamasta na wasanii wakubwa. Ndio maana unaona walijaa pale, waliojaa pale wengi walevi walevi tu. Yeah, of course walevi ndio waliojaa pale na hawana pa kwenda. Sawa, na hii ni mwisho wa mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kumshauri Harmonize aangalie kwenye upande wa mapenzi, ajaribu kufanya kama vile anavyofanya Mbosso, afanye kama alivyofanya Rayvanny, afanye kama alivyofanya Diamond. Full stop. Lakini vinginevyo anakwenda kufelishwa. Huyu tena na yeye anakwenda kumshusha kabisa. Umeelewa? Mimi naamini hivyo kwamba anakwenda kumshusha. Sawa? Fedha case anakwenda kumshusha Harmonize. Iko hivyo.
Okay. Feza Kessy anaenda kumshusha Harmonize. Bwana, msanii ambaye alikuwepo kwenye record label ya Konde Gang, nazungumzia Anjella. Baada ya maneno mengi sana kuelezwa hapa katikati, sijui kaondoka, hawakumpa akaunti yake ya Instagram na YouTube, sijui gari ambayo alipewa na Harmonize amepokonywa, mambo mengi, anaishi maisha magumu. Juzi amewaaga rasmi Konde Gang na inaonyesha kwamba akaunti yake ya Instagram amerudishiwa na akaunti ya YouTube amepewa, lakini gari hakupewa. Vipi
Sasa unafikiri gari ile nayo ndio gari zile zile tunazozungumza? Gari zile anakodi, sio ananunua. Na ndio maana ameichukua kirahisi zaidi. Kwa sababu umemkabidhi gari msanii wako, sawa? Umempa gari ya kutumia. Yeye hajui umenunua bei gani wala umeinunuaje, sawa? Anatumia. Kisha baada ya hapo akitaka kuondoka, unaambia bana, hii gari mimi sijanunua, nilikukodia tu. Nilikuazimia pale na nimelipa milioni 1 au milioni 2, full stop. Kwa hiyo gari ya watu inarudi huku. Kadi hii hapa ina jina lako? Haina. Utafanyaje? Utaondoka na gari ya watu? Huwezi kuondoka nayo. Lazima irudi ikae pale. Imekodiwa ile. Sina kwenda kulipiwa. Hey, unaona amelipa milioni siku miezi miwili, milioni tena miezi miwili, miezi 6. Iko hivyo yani. Sasa kwa namna moja ama nyingine ndo maana walimloki kwenye mambo ya Instagram, sawa, wakamloki kwenye mapato ya kulipwa pesa za hapa na pale, sawa. Sasa ndo maana sawa, kaenda Basata kule kesi imevunjwa vutwa, imevutwa vutwa, imemalizika. Hatujui kama atakuwa amelipwa pesa. Mimi naamini kulipwa pesa atakuwa hajalipwa hata 100. Atakuwa hajalipwa hata 100.
Anjella?
Anjella atakuwa hajalipwa hata 100, ndio maana kaondoka hajalipwa hata chochote, hajalipwa, hajapewa kijigari, hata pa kulala sasa hana hata pa kulala, atakuwa amerudi kwa wazazi wake. Full stop.
Lakini akaunti sikapewa?
Sasa akaunti ina fedha.
Si akaunti za YouTube nyimbo zipo, watu wanaangalia zitamuingizia hela.
Mimi siamini.
Instagram na watu karibuni 800,000 wanaenda milioni 1.
Mimi siamini, labda sijui, lakini siamini kama atalipwa na wazungu kwa sababu Instagram, YouTube, sawa na mitandao mingine ukishafikia stage una viewers, una mashabiki zaidi ya milioni 1, milioni 2. Au unaweza ukafikiria ukapewa posho aina yoyote ukawa unalipwa, sawa, lakini je, itakuwa ni endelevu? Anjella sasa hivi anatoa nyimbo
Juzi alikuwa kwenye show lakini kwenye mwaka mpya Kigamboni.
wapi? Kwa nani?
Kuna sehemu alipata show.
Sasa pale kwenye show ambayo analipwa 100,000, 150,000, anapewa nauli tu kwamba bana 70,000 hapa au 50,000 hapa, njoo kidogo tumbuize tumbuize hapa ba, unaona kwenye kiukumbi kidogo dogo, na ni huu ni mwaka mpya. Basi anakwenda 100,000 akipewa anachukua, atafanyaje? Sasa anapanda daladala bwana. Anapanda daladala, hata anakalia boda boda safari, anarudisha nyumbani kwao Kigamboni huko.
Kwa unataka kusema Anjella ana maisha magumu kiasi hivyo?
Kwao Kimara huko. Sasa Anjella ana maisha magumu. Anjella ana maisha magumu kwa sababu kule alikokuwa hakutoka na chochote. Sawa, hakuwezeshwa na chochote na hakulipwa. Sawa, hakuna mshahara alikuwa analipwa pale. Sawa.
Lakini unaonaje hii ya Harmonize kumpa akaunti hizi ambazo zinamsaidia katika kupush muziki wake Instagram na YouTube, ikiwa Diamond alishindwa kumpa Rich Mavoko akaunti yake ya YouTube mpaka sasa hivi? Wanakuambia Harmonize ana roho nzuri kuliko Diamond.
Hawezi kuwa na roho nzuri kuliko Diamond.
Kwa nini Diamond alishindwa kumpa akaunti Rich Mavoko na mpaka sasa hivi Rich Mavoko anaonekana ana fail, lakini kwa sababu ya Diamond
Rich Mavoko na mimi nadhani, mimi naamini hakuchukulia akaunti yake.
ya YouTube ameiacha pale akaunti ya YouTube. Diamond hakutaka kumpa Mavoko.
Sasa ilikuwa na nyimbo ngapi? Ilikuwa na nyimbo ngapi?
Nyimbo nyingi
Nyimbo nyingi ngapi?
Nyimbo karibuni 10 na.
Hazifiki bwana. Haziwezi kufika nyimbo ambazo
Kwa nini aligoma kumpa akaunti ya YouTube?
alizozitoa. Kwa hiyo mpaka leo hajampa akaunti yake. Atakuwa ishachukua akaunti yake bwana.
Hakumpa, kafungua akaunti nyingine. Kwa nini? Harmonize inasemekana na roho nzuri kuliko Diamond, ana roho mbaya sana.
Haiwezekani baba, hawezi kumfikia Diamond kwa roho nzuri. Sawa, hawezi kumfikia Diamond kwa roho nzuri.
Sasa mbona hakumpa lakini Harmonize kampa?
Na kinachosumbua wasanii ambao yuko nao yeye, sawa, Hamo ana roho ya kukunja hivi. Ana roho ya kukunja.
Sasa mkunjaji anatoa vitu kama hivyo.
Anatoa vitu gani?
Mtu kamsaidia Angela kwa hajulikani, kamsaidia amekuja amemtoa kimziki, amefanya ajulikane na kampa na akaunti, kampa vitu vyote vya kumuingizia pesa.
Na ndugu yangu nisikilize kwanza. Yaani nasemaje?
Lakini Diamond alishindwa.
Diamond hakuna msanii aliyokwenda kwake anajulikana. Hakuna msanii aliyokwenda kwake anajulikana. Wasanii wote kawatangaza yeye, wasanii wote kawa boost yeye, wasanii wote kawaseti yeye kama yeye. Sasa tukirudi upande wa pili kwamba Harmonize anaweza akamchukua msanii, sawa, akamtangaza na akajulikana. Msanii gani anayejulikana?
Wapi?
Msanii gani Konde Gang anajulikana?
Si Ibra na Angela.
Ibra anajulikana nani? Anayemjua nani? Ibra. Angela anayemjua nani?
Mbona unakwambia Diamond kule anamfanyia ndivyo sivyo Lavalava. Dulla Makabila anakuambia Lavalava analogwa Wasafi.
Lavalava mbona yuko vizuri?
Wewe hujasikia Dulla Makabila alivyosema kwamba uchawi umemfanya Lavalava hata akiimbe vipi watu hawamsikilizi.
Yeye umesikia?
Lavalava anapitia wakati mgumu.
Lavalava kaimba tu kale kanyimbo.
Wanakuambia sasa hivi ukimchukua Angela na Lavalava ukaweka show moja tu anaenda kwa Angela. Msanii aliotengenezwa na Harmonize.
Haiwezekani.
Lavalava hana
Lavalava yuko vizuri, Lavalava yuko vizuri, Lavalava anajulikana na Lavalava nyimbo yoyote anayoitoa imenyooka, imekaa vizuri.
anakwambia Lavalava anafanywa ndondocha pale Wasafi.
Haiwezekani, haiwezekani. Mzigo, yani fedha aliyokuwa nayo Lavalava sasa hivi, mambo anayomiliki Lavalava sasa hivi sio sawa na wasanii wote ambao wako kwa Harmonize.
Kwanza umeionaje ile Dulla Makabila kusema Lavalava analogwa?
Ile nyimbo kazungumza tu, kaongea tu ile nyimbo, lakini si kweli kwamba Lavalava analogwa. Alogwe na nani?
Wanakwambia ni ukweli, uchawi pale Wasafi.
Uchawi utoke wapi?
Diamond mchawi anamloga Lavalava.
Hawezi kumloga Lavalava, ndo anasimamiwa kila kitu kinanyoka, kiko vizuri, na nyimbo zote anazozitoa Lavalava ziko okay, ziko fresh. Sawa, na anajulikana. Sasa utafananisha, yani Lavalava umfananisha na yule mwanamke anatoka kwa Harmonize. Sawa? Na Angela. Yani Lavalava umfananisha na Angela.
Unaambiwa Angela ana nguvu kuliko Lavalava.
Angela na nini? Angela na nini? Angela hamna kitu.
Watu wanakuambia hata Lavalava apige show bure watu hawaendi.
Huo uongo sasa.
Hata bure. Hata simame Kariakoo hapo hamna hata anayemshangaa.
Wewe huwezi kuja kumgusa Lavalava sasa hivi bila kuwa na zaidi ya milioni 20 30 kwenda juu.
Lavalava huyu?
Kwa sababu si uko Wasafi.
We.
Hawezi kwenda kufanya show mbovu. Show ya kuitwa akalipo 200,000 300,000 haiwezekani, hawezi kwenda. Ataendaje? Ataendaje? Mtu yoyote akimgusia wala namtaka Lavalava kwa vyovyote vile sawa na kumtaka Mbosso, kwa vyovyote vile sawa na kumtaka Rayvanny. Yaani kwa vyovyote vile lazima hela iwe ndefu.
Watu wanakuambia manager Dingano wa Konde Gang ni maarufu kuliko hata Lavalava.
Sasa Dingano namjua nani? Wanamjua wanaofungua fungua YouTube, je, acheni bana. Amjue nani Dingano bana? Wanaokwenda kunyoa pale kwake saluni wanamjua. Lakini sio kwamba kama alivyo Lavalava. Lavalava yuko vizuri bwana, acha mambo yako bwana. Acheni mambo yenu. Mimi nawaambia kabisa kwamba yani kwa upande sawa kwa upande
Dingano ni maarufu kuliko Lavalava wanakuambia.
Lavalava haiwezekani.
Yaani akitokea Dingano Kariakoo watu watamshangaa kuliko hata Lavalava.
Nani sasa?
Dingano, manager Dingano.
Kwanza sio meneja, ni Dingano tu yule. Yule ni Dingano tu, yule sio meneja bwana. Sawa. Sasa fedha kesi sasa ndo anakwenda kuwa meneja. Sawa, ndo anakwenda kuwa meneja. Yaani ndo anakwenda kuwa meneja. Sasa kinachoangaliwa tutamwangalia. Sawa, tutamwangalia Dingano anabaki kuwa meneja pale. Maana mademu anakuja na Harmonize anasema kabisa bana, huyu nataka kumpa umeneja. Huyu mwanamke nataka kumpa umeneja kwa sababu ana akili nyingi, sababu ana mipango ya fedha, sijui na nini, kitu kama hicho. Sasa Dingano meneja gani? Sio meneja bana. Dingano sio meneja bana. Meneja Dingano sio meneja na hawezi kupata umeneja. Kwa sababu Dingano na mimi tuko sawa sawa tu, tunalingana kiuwezo, hamna kitu. Sasa mimi nitakwenda kuwa Dingano, nitakwenda kuwa meneja Wasafi.
Naweza kuwa meneja Wasafi? Yaani uwe meneja kwa msanii anayejiita mimi ni msanii mkubwa. Ah, haiwezekani bwana.
Sasa nakwambia ile lenji moja Dingano kwamba kanunua yeye, akanunua yeye ndio akapewa Kajala.
Ah, kanunua yeye ndio akapewa Kajala.
Moja alitoa Harmonize, moja akatoa Dingano.
Kwa hiyo Dingano kwa hiyo Kajala kaondoka nayo. Anayo yeye sasa hivi.
Ile ya Dingano hiyo.
Sasa mbona analalamika sasa? Mbona analalamika, anasema mimi bwana simu gari yangu wanaifuatafuata sijui na nini, maswali kibao. Mbona inakuwa hivyo? Mimi naona analalamika. Sasa analalamika vipi? Wakati wamempa gari. Na maana gari wamempa na kadi. Ina jina lake Kajala nani sijui fresh.
Mbona baada ya interview ya Diamond Platnumz kusema kwamba Marioo alimfuata kumuomba, bwana kaka, naomba nisajiliwe Wasafi, Marioo alikanusha akasema, bwana kaka akateleza mdomo, mimi sijamwambia maneno hayo, sijai kumwambia mimi nisajiliwe Wasafi. Diamond kakosea kusema vile hadharani, wapo ambao wanaamini hivyo. Kwa uwezo ambao yuko nao Marioo, hakuna msanii yoyote ukimtoa Diamond pale Wasafi kama kiongozi wa Wasafi ambaye anamzidi Marioo kwa sasa hivi.
Sasa Marioo ni mtu ambaye na yeye akili zake sio nzuri. Yaani Marioo bwana kama vile hatumii akili yani. Sasa hivi wewe unafikiria kwamba Marioo Diamond anaweza kasema kwamba alikuja kwangu akahitaji nimsainishe hapa Wasafi, nikampa mawazo mazuri ya kumwambia kwamba wewe ulivyo unavyotoa nyimbo zako na zinavyo rotate zinavyofanya vizuri, sawa, sistahili kukusainisha hapa. Nikikusainisha hapa itaonekana umeshuka kimziki. Sasa ili ionekane kwamba uko juu kimziki, endelea kufanya wewe kama wewe. Sasa ilikuwa baya hilo? Ilikuwa sio baya. Sasa Marioo yeye ni kukaa anakanusha kwamba mimi sijawahi kunyanyua miguu na kwenda Mbezi kwa Wasafi. Sasa kwa Wasafi ina maana kwamba Diamond anaweza katunga jambo hilo. Atunge Diamond kwamba akutungie. Akutungie Diamond kwamba wewe ulikuja kwangu Marioo ukahitaji nikusainishe Wasafi hapa. Sawa, nikaona nikikusainisha sio fresh. Sasa unakanusha. Unakanusha vipi? Kama ulikwenda ulikwenda tu ndugu yangu. Sio kwamba Marioo umefika pale ulipofika, umefika wewe kama wewe. Kuna watu wamekubusti, kuna watu wamekushika, kuna watu wamekusaidia wengi tu. Mbona ukae ukazungumza? Au ndio maana unaona mziki wako unasikilizwa Tanzania tu, hausikilizwi Kenya, hausikilizwi Uganda, au Malawi, Msumbiji na nchi zingine za Amerika na nchi za Waarabu. Sasa Marioo wewe unasema kwamba nyimbo zako zinatoka vizuri. Tunatafuta kwamba umeokota tunzo gani ya Amerika au tunzo ya Waarabu Marioo uliopata ni tunzo gani? Diamond hawezi kukaa atafute kiki kutoka kwako Marioo. Diamond aishakuwa ni kiki. Yaani Diamond kiki zake sio kama za wasanii wengine waliobaki wa Afrika au wasanii waliokopo Tanzania. Sawa? Diamond aishakuwa ni superstar. Yaani Diamond ni sawa na kumzungumzia Bakhresa. Diamond ni sawa na kumzungumzia Mo. Yaani jina lake lilivyo sasa hivi. Kwa sababu katoka hapa kaenda Zanzibar kaifungua Wasafi FM. Sawa, akitoka hapo atakuja kwenda mkoa mwingine ataifungua tena Wasafi FM, na hawezi kwenda sasa hivi. Inaungwa tu kwenye mikoa iliyobaki. Tuna mikoa 36 sio 32 Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla lazima kwa vyovyote vile mimi naamini. Sawa, hawezi kukaa akutungie uongo wewe. Hawezi kukaa akutungie uongo wewe kwamba Diamond akae tunge uongo eti ya Marioo alikuja kwangu. Sio kweli. Kwamba hujaenda kwake.
Bwana, hiyo simu bwana nimeona kama imeandikwa.
Wife. Wife.
Ah, wife wapi bwana?
Kweli wife.
Acha masiala bwana.
Kweli nakwambia. Kweli.
Ah, acha masiala bwana.
Tunaiona?
Mimi niliona palikuwa pameandikwa kama Diamond.
Wife hiyo wife. Wife.
Bakari apiga simu na Diamond hapo sasa.
Unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo Marioo lazima akae na akili, ajue kwamba Diamond hawezi kutafuta kiki kutoka kwake na wala hawezi kumzungumza vibaya. Alivyozungumza zungumza vizuri tu, fresh, kwamba bwana Marioo alishawahi kuja kwangu, alihitaji nimsainishe Wasafi hapa, lakini nilichomwambia nilimtolea mawazo.
Watu wanakuambia kwamba Diamond kama amekosea hivi kuzungumza hadharani kwenye media, kama anamwaibisha hivi kijana, inakuwaje sasa brother anaenda kuongea vile tuliongea mambo ya siri, unaenda kuongea hadharani, mbona kama mshamba hivi?
Kwa hiyo ndo anakanusha.
Sasa omna kabla zake mshamba hivi.
Lile swala kazungumza tu.
Yaani kama mimi leo nikufuate ndugu yangu Bakari umniazime 10,000, afu wewe ukae kwenye ushike maiki kwenye watu wengi na maspika eti kijana yule pale bwana planta Aliniomba 10,000. Sasa utakuwa kama unaniaibisha ndugu yangu. Ndio watu wanasema ati Diamond kamwaibisha kijana.
Kamwaibisha, kampaisha.
Kampaisha wapi?
Kampaisha. Yaani maneno yale ni kumpaisha. Kumpaisha vipi? Amewambia watu kwamba jamani, sawa, huyu alikuja, sawa, alikuja kwangu akahitaji nimsainishe Wasafi hapa, sawa, ili tufanye naye kazi, sawa, lakini kulingana na jinsi na nyimbo anazozitoa na muziki anaoutoa, sawa, ili aendelee kufanya vizuri, aende akafanye yeye kama yeye, aendelee kufanya yeye kama yeye. Akija kufanya hapo, akija tufanye kazi mimi na yeye au Wasafi, sawa, itaonekana ameshuka kinyimbo, ameshuka kimziki wa Bongo Flava. Unaona? Sasa hilo si swala zuri. Sio swala zuri. Bana, huyu jamaa alikuja kwangu kukopa pesa. Nikamwambia mtaji uliokuwa nao unatosha, kafanye biashara bila matatizo yoyote, hakuna shida. Hilo baya jamani. Wanataka asizungumze chochote. Marioo lazima kwa vyovyote vile atakuwa aliwahi kwenda kwa Diamond, kwa sababu Marioo kaanza kidogo kidogo.
Kwenda kusema leo kaenda kulia njaa kwa Diamond asainiwe.
Ukienda kutaka usainiwe unataka upate zaidi. Unataka upate zaidi. Na kweli lazima uangalie kwamba niende kwenye ofisi gani ambayo iko vizuri. Sawa?
Wasafi imeshuka kimziki sasa hivi, angeenda kufanya nini?
Wasafi haijashuka.
Wameporomoka.
Haiwezi kushuka Wasafi.
Tokea Harmonize aondoke Wasafi hoi taban.
Sasa kuondoka kwa Harmonize, yeye kaondoka na mizigo ya mikosi yani.
Sasa Harmonize tunakuwa anamwandikia nyimbo Diamond.
Hawezi kumwandikia nyimbo Diamond. Diamond
Nyimbo zile zilizomtoa Diamond kimataifa.
mimi ninachotaka kukwambia sasa kwamba kwa vyovyote vile, sawa, Diamond kaanza mziki, kakaa miaka mitatu, miaka minne, sawa, wakati Harmonize hayupo. Alikuwa anamfuata kamwandikia huko kwao. Alikuwa anamfuata huko hapo mtaa Kongo anauza makorokoro yake.
Zilikuwa hazijatoboa kimataifa, alikuwa anatoa nyimbo kule hajatoboa kwenye soko la kimataifa. Baada ya Harmonize kuja, Harmonize akamwandikia mangoma ambayo akajulikana dunia nzima.
Kakaa miaka mingapi pale? Kakaa miaka mingapi pale? Hayo alikaa miezi mingapi?
2016 mpaka 2018.
Sawa, alikaa miezi mingapi pale? Amekaa miezi mingi.
Mangoma yote yale,
Amekaa miezi miwili mitatu hajatoa nyimbo ya aina yoyote, anaomba asainiwe pale.
mangoma ya Kiingereza yale ya Kizungu alikuwa anaandika Harmonize.
Ya kizungu Sasa anaandika Harmonize.
Eti Diamond kuandika nyimbo za Kiingereza hawezi.
Kwani iko Kiingereza chenyewe Harmonize kakijua saa ngapi?
Kwani si anaimba Kiingereza sasa hivi Harmonize?
Kakijua lini? Kakijua lini? Sikajifunza kwa sala.
Sasa kajifunza, kafunza, kajua kamzidi Diamond.
Sasa kajifunza kwa sala kwa muda gani? Kajifunza kwa muda gani?
Kajifunza kajua kamzidi hadi bosi wake.
Kwa muda gani? Kajifunza kwa muda gani? Kwa muda mrefu, imechukua muda mrefu. Sawa? Na kajifunza kwa sala, yule mzungu ndo kamfundisha kile kizungu. Kile kizungu alikuwa hajui. Sawa. Sasa utasema kwamba eti Harmonize alikuwa anamwandikia Diamond baadhi ya nyimbo. Aandike baadhi ya nyimbo. Na kati kaenda pale Diamond anatoa nyimbo kali na zina move, zinafanya vizuri, aishakusanya hela yuko vizuri. Wewe kumsainisha msanii, huwezi kumsainisha msanii, alafu umtafutie jina umtangaze, alafu hashuki anapanda, useme kwamba nimemkuta huyu mtu ana hela. Inawezekana kweli? Yeye ndo amemkuta hana hela. Yeye ndo alikuwa hana hela. Ndo maana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi najua kabisa kwamba kwa vyovyote vile, sawa. Yaani huyu ambaye alizungumziwa na Diamond kwamba alikwenda kutafuta msaada pale, asainiwe pale Wasafi, na akamshauri kwamba bana, hapa sawa, hapa huwezi kukaa wewe kwa sababu wewe nyimbo unazozitoa ni nzuri, ziko okay na zinafanya vizuri. Kwa hiyo wewe fanya mziki wewe kama wewe, ili nisikushushe, sababu ukifanya ukija ukikaa hapa itaonekana umeshuka kimziki. Kwa hiyo ndio maana umehamia Wasafi. Swala zuri tu, yani ushauri mzuri, kampa ushauri safi kabisa. Sasa mimi nashindwa kuelewa, yeye anaona kama vile anazungumziwa vibaya au anashushwa kimziki. Inawezekana kweli Marioo ashushwe kimziki? Marioo hawezi kushushwa kimziki, ametolewa ushauri tu. Ndio maana akaambiwa bana, Marioo wewe ni mzuri kwenye mziki, ni mzuri kwenye Bongo Flava, kwa hiyo nenda kapambane wewe kama wewe, mimi siwezi kukusainisha hapa. Fresh kabisa, safi kabisa.
Nenda kapambane kama wewe, mimi siwezi kukusainisha hapa. Maneno ya Bakari wa WCB. Bakari, asante sana ndugu yangu.
Hapo hapo hamna noma.